Kwa kweli na mimi nichangie kidogo kuhusu kufungwa kwa maduka Kariakoo. Kule kuna matatizo makubwa mawili. Tatizo la kwanza, wafanyabiashara wa Kariakoo hawajajua shida zao. Kwanza hawajajua nini wanachokitaka. Hawajajua nini wanachokitaka kwa sababu ya kwanza, matatizo yao ni mengi kuliko hicho wanachokihitaji. Yaani mambo yao yaliyowakuta, matatizo yaliyokuta ni mengi kuliko hata hicho wanachokihitaji. Kwa mtu unapokuwa na matatizo mengi, mtu akikuangalia kwa haraka haraka anaweza asijue nini unachokitaka. Hilo ndio linalokuta pale. Kwa wale unaweza ukawa, yaani wananchi tunaweza tukawa tusiwaelewe kwamba wale wanataka nini, lakini wanachokitaka wale ni kwamba wana matatizo mengi kuliko hicho wanachokitaka. Je, hao tatizo la pili ni nini? Tatizo la pili, viongozi hawajui nini wafanyabiashara wa Kariakoo wanachokitaka. Unajua kwa nini viongozi hawajui nini wafanyabiashara wa Kariakoo wanachokitaka? Kwa sababu viongozi wengi hawakufuatilia matatizo ya wafanyabiashara wa Kariakoo mpaka yakawa mengi kiasi kwamba hata wanachokitaka wale wafanyabiashara hawaelewi ni nini. Sasa nini cha kufanya baada ya hapo? Cha kufanya baada ya hapo sasa ni lazima mtu anayetaka kusuluhisha ule mgogoro kwanza ajue nini wale wanachokitaka. Yaani cha kwanza ajue hivi hawa wanataka nini. Yaani kinaposema ajue hawa wanataka nini, lazima kwanza asuluhishe ule mgogoro akiwa kama ni sehemu ya wale wafanyabiashara. Hicho ndio cha kwanza. Cha pili ni lazima mtu anayetaka kusuluhisha ule mgogoro awe na uelewa juu ya nini wanachokihitaji wale wafanyabiashara wa Kariakoo. Hapo hapo mgogoro utakuwa umeisha, lakini la sivyo sitofahamu ile itaendelea hata kesho na kesho kutwa, kwa sababu kuna vitu viwili tu. Cha kwanza, wale hawajui nini wanachokitaka. Cha pili, viongozi hawajui nini wale wanachokitaka. Sasa cha kufanya hapo, lazima kiongozi ajue wale wanataka nini ili asuluhishe, na sio kuwauliza wale, kwa sababu mtu tayari ameshachanganyikiwa, huwezi kumuuliza kwamba unataka nini. Yaani mtoto umemkuta analia pale, unamwambia tu nyamaza nyamaza, bila kujua kwamba amepatwa na tatizo gani. Ni lazima uangalie kwamba huyu mtoto ana tatizo gani, afu ndipo umwambie nyamaza. Sasa kama hujui kwamba huyu ana tatizo gani, utamwambiaje anyamaze? Kwa hiyo hapo sintofahamu ile ni mgogoro mmoja mdogo sana, lakini inatakiwa mtu anayesuluhishwa lazima ajue kwamba huyu anataka nini, ndio asuluhishe ule mgogoro.